Na wakati wa mada ya kwanza. Kumbuka hiki ni kipindi pekee kinachogusa sekta tofauti, makabila tofauti, mikoa tofauti kila mwezi. Kwa hiyo tunazunguka na kutembelea mkoa tofauti. Tumeshakutana na mikoa 13. Na kama unatazama Minibuzz hii, hii ni awamu ya mkoa wa Mara tukiwa katika manispaa wilaya ya Musoma. Bibi, tunaanza na mada gani?
Sasa hivi tunaanza na mada inayosema ukatili wa kijinsia hapa Mara.
Ukatili wa kijinsia hapa Mara. Tutaka kufahamu kama upo au haupo. Je, unafanyika ufanyiki, ni kitu gani? Hali ya jinsia zikoje, wanaume na wanawake Musoma, nani yuko juu zaidi, ni mama au ni baba? Na kupata mitazamo ya wakazi wa Mara hapa na makabila yake. Brother, Mara nani yuko juu, mwanamke au mwanamke?
Kabila wengine wanaume wanakuwa juu, kabila wengine wanawake wanakuwa juu.
Kabila gani wanaume juu, kabila gani wanawake juu?
Kabila ambao wanawake wanakuwa juu, kuna kabila iko hapa Musoma inaitwa Wakwaya.
Wakwaya.
Wanawake huwa wanakuwa juu.
Siku zote mwanaume ndiye muamuzi katika familia, iwe katika kabila lolote lile, iwe katika kabila lolote lile.
Sikia hiyo, sikia hiyo yote.
Tukiondoa huu usawa wa Beijing, tukiondoa usawa wapi huu ulioletwa na Beijing, lakini tangu awali mwanaume alikuwa ndiye muamuzi.
Sasa je, ukatili wa kijinsia upo? Tafsiri yake ni nini?
Ukatili wa kijinsia upo katika jamii zetu na sana katika mkoa wa Mara, kwamba ukatili wa kijinsia upo na ukatili huu hufanywa na watu wa karibu sana, aidha baba kumfanyia mama, dada kumfanyia kaka, na vitendo hivi vinaweza kuumiza kimwili, kihisia, kisaikolojia na hata kiuchumi.
Kwa mwanamke
Watu wengi wanaamini kuwa labda ukatili wa kijinsia ni hali ya kumpiga mtu au kumtukana mtu, lakini sivyo.
Hata huduma za msingi,
Ehe.
hata huduma za msingi
hata pale anapokosa huduma za msingi
Kwa hiyo vitu kama hivi vipo.
Wewe una kipato, mama pale hana kipato, ukatumia kipato chako kwa kumgandamiza pale, inakuwa inamuumiza. Kumbuka mna watoto, lakini lile uliangalia, unakuwa unatumia nyingi nguvu zako, wewe ni mtu wa kulewa nini nini. Na sana katika mkoa wetu tunaambiwa wanapokuwa wanaenda mashambani pale unakuta mama ndo anaenda shambani na baba akienda anaenda mara moja mara mbili, ila sana asilimia kubwa mama ndo anaenda shambani.
Alafu baba ndo mwenye haki.
Baba tena kwa swala la haki, baba ndo anakuja kusimama kwa swala la haki.
rahisi, kwani rahisi analipa, lakini kama ni
Anaweza kufika sehemu akaona wewe nikupiga tu, hata kama ameingia ndani, haangalii kwamba napiga nani, nafanya nini, nikupiga. Ukishalala hapo, atoka nje, anaweza kuambia watoto pigeni tu, wewe uko ndani umelala.
Washatuchukulia kama si wanawake hatuwezi. Kwa hiyo sasa inabidi wanatunyanyasa, hata kama umeolewa lakini hauna sauti ya kuongea ndani ya nyumba. So ule unakuta ni ukatili.
nakuwa jeuri.
Yaani muda wote ni mtu wa kuzodoa mambo mambo mambo, yaani unakaa hisia zako zote zimeconcentrate kwa kitu kimoja kwamba atakapokuja hatanitukana tena. Mawazo yako pale yanakuwa hayako sawa.
Ni tabia ya mtu. Kwa mfano mimi naweza nikawa hapa mimi sio katili, lakini ni mwanamke nitakayemuoa ni katili.
Sababu hawa akina mama wa mkoa Mara, ukienda kupigana naye jua kwamba naenda kupigana na mwanamume.
na mwanamme.
Ngoja.
Kwanza hilo swala la unyenyekevu ambalo mnaliongea, wanawake wako wana unyenyekevu. Mfano, hawana unyenyekevu, yaani hawana kabisa
Wanao
Anaweza kukujibu hovyo, kaingia ndani ukatoka na sime au panga,
Kaingia ndani ukavuta panga.
ikawa habari, ikawa habari nyingine,
ukampiga mabapa, akaenda kukinga ukamkata.
Wajeuri wote wote, wanaume wanawake, kwa sababu kubwa mtu
Sababu kubwa inakuwa nini?
malezi,
anaona kwa anasema kwamba labda ni utendawazi, wanasema kwamba sasa hivi wanawake wanaweza.
wanawezesha.
Hata we hapa pambana naye pale stendi, akikukaba hiyo shati unaiacha.
Nikisha kuja labda nimetoka huko zangu nimekuta mwanamke naye ametoka, yani kukija tu mimi ni kipigo labda na kufukuza, kwa sababu unataka kujichukulia swala ambacho hakipo.
Kosa je kwa
Wa kwangu aliwahi kufanya.
kamnyosha, ngoja eleze.
Tupe story.
Baada ya kufanya kile kitendo nilitoka nje na nilitoka kazini, mimi niko kwenye upande wa hizi daladala zetu hizi.
Okay, sawa.
Nilitoka asubuhi nikaja jioni. Sasa nilivyokuja nimechoka, unakuta mwanamke naye yupo nyumbani, ulimwacha nyumbani.
Umechoka, umetoka kazini, unataka kupumzika,
Unakuja unauliza watoto, mama yuko wapi? Mwanamke anakuja amelewa. Wewe kama wewe unaweza kumchukulia vipi?
Wewe ulimfanyaje sasa mke wako?
Mimi kilichofanya nimetulia, baada ya kupumzika kidogo nikaongea naye.
Umeshafika.
Nikamwambia bana, unachokifanya sio.
basi unaona.
Unaona hii?
Kupiga haya na sheria inasema kupiga au mila na desturi inasema kupiga.
Kupiga nalo sheria na tubana tena. Sasa unakuta wanakimbia kwenye ustawi wa jamii.
ila unajua saidie.
Sasa hebu tuone kipengele ambacho tunakiita zama ndani, ambacho dhumuni lake ni kuzama ndani ya mada na kuongea na wahusika. Hawa ni wataalamu wa masuala ya ustawi wa jamii, wametoka kwenye taasisi tofauti ambazo tushirikiana nazo hapa Mara. Wao wakitupa mtazamo wao juu ya ukatili wa kijinsia ni nini, unafanywaje, alafu tukitoka au tuongee kama watu wa Mara, kama Watanzania, je, tufanyeje sasa, tuendelee nao? Na kama wanawake kuna vitu vya kubadilisha wabadilishe, na kama wanaume kutumia ngumi usitumie, watumie neno kauli gani, na elimu itoleweje vipi ili kubadilisha hili swala. Tuangalie zama ndani alafu turudi.
Ukatili wa kijinsia ni vitendo vyote vile vinavyosababisha maumivu kwa mtu kihisia, kiakili, kimwili, hiyo yote tunaita ni ukatili.
Kuna ukatili kwanza aina nne. Kuna ukatili wa kipigo, kuna ukatili wa kijinsia ambao ni wa kingono, kuna ukatili wa kihisia yani wa matusi na nini, na ukatili wa kisaikolojia tunasema. Mkoa wa Mara ukatili wa kijinsia ni mkubwa sana. Ndio maana tuliamua kuanzisha shirika linalotetea haki za wanawake na watoto, kwani tuna vitu vingi au tuna evidence nyingi ambazo zinaonyesha ukatili upo. Kuna akina mama ambao wanakuja kuripoti wamefanyiwa vitendo vya ukatili, tuna picha za matukio. Wengine wanakatwa panga, wengine ni vipigo vya ajabu. Chanzo ni yale makuzi na malezi. Tumezoea tunatoka nyumbani, mama alikuwa anapigwa na baba, kwa hiyo na yule mtoto anarisi tabia ile ile. Mwanamke anapofanyiwa ukatili wa kijinsia, tayari uchumi unapungua pale nyumbani. Labda alikuwa anaenda shamba, kavunjwa mkono, hawezi.
Tukiendelea kushikamana na kusonga mbele, kitu kitatokea, kwa sababu mpaka sasa tunaona sasa mabadiliko kwamba hata mtoto mdogo sasa anaanza kutambua kwamba aha, kwamba ukifanya hivi kitaleta madhara haya na haya. Kwa naamini kitaisha.
Kuna watu ambao sasa hivi tunawaita champion change maker. Wale ambao ni familia ambazo tunaita wana mabadiliko. Tayari walishabadilika, unakuta bwana anafua nguo, bibi anapika, wale wameshabadilika. Ila kuna wengine ambao bado wana hizo imani kwamba mwanamke hawezi kuniambia kitu, yeye ni mtu wa starehe na kupigwa na nini, wala hawezi kunishauri kitu.
Sasa tunatoa wito kwa kundi la akina baba sasa na wenyewe waungane na akina mama, ifikie mahala wote tutambue kwamba hivi vitendo sio vizuri na kwa namna gani tukae chini kwa pamoja tusonge mbele.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumetoka kuzama ndani, tumeibuka, tumepata mtazamo ya wadau tofauti kwenye taasisi tofauti zinaodili na masuala ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Mara. Wengi wamesema kwamba kunaanza mabadiliko yameanza kuonekana, lakini sisi tunaongea na wakazi ambao ni sample tu ya Watanzania wanaoishi katika mkoa huu.
Mwanamke akiwa juu ushuke. Ukishashuka hapana.
Sio ngumi.
Kula tano mwanangu.
Ngumi zilikuwepo. Ngumi zilikuwepo kipindi cha nyuma, lakini kwa jinsi tunavyokwenda sasa hivi, sababu tayari tumeshachukua utamaduni wa wengine, tunaenda jinsi mambo yanavyokwenda. Akiwa mkali sana, wewe unatakiwa ushuke. Yaani ushuke kabisa.
Hasa ukishuka unaitwa mmebwege.
Sawa. Huwezi kuitwa mmebwege kwa sababu tayari umeshajua kwamba udhaifu wa mwenzangu sasa hivi huku tunakokwenda siko.
Aha. Sawa.
Kuna mdada mmoja ni ndugu yangu, alikuwa ameolewa. Mume wake alikuwa ni mlevi, yani akitoka huko ni kumpiga nini, sasa akawa amempiga siku moja, akawa amempiga mpaka utumbo ukawa umekatika katika yani.
Ngoja kwanza. Sijaelewa vizuri.
Sasa kwa vile kule ni kijijini,
Kapiga mpaka utumbo ukakatika.
Kwa ndani.
kwa ndani. Sasa kwa vile kule ni kijijini, mwanamke si ajui kama labda aende wapi, akawa yeye na ametulia tu. Sasa mwisho wa siku ameugulia kama wiki moja hivi yumo ndani tu. Mwisho wa siku anakuja kupelekwa hospitali, yani ashachoka, hawezi kwenda hospitali, akakuta damu ishaganda kila kitu, tumbo umeharibika, kafa moja kwa moja.
Chanzo cha kupiga hivyo kilikuwa ni nini?
Chanzo cha kupiga hamna sababu, eti amechelewa kupika.
Mimi niliona jirani yetu pale alikuwa na mwanamke, walikosana kidogo tu. Sasa mwanamke akamviza, alipoenda kazini, mwanamke akaingia ndani, akaenda gari, kapakia vitu vyote akapeleka kwao. Akaa kule kwao kama wiki mbili hivi, akarudi kuishi naye tena pale. Jamaa sasa akaona cha nini tena mwanamke huyu mara ya kwanza alimshtaki ustawi wa jamii, wakamweka jamaa ndani, akakaa, akarudi. Mara ya pili akaja akampiga kidogo, akatoroka vitu, akachukua vitu akaenda navyo kwao. Jamaa akasema cha nini? Usiku akachukua nani, akachukua kamba akamfunga yule mwanamke.
Kamnyonga.
Kaanza kumnyonga, kapiga kapiga kidogo, basi jamaa akamwacha. Kesho jamaa kwenda kazini, kesho kutwa kurudi wamelala, mwanamke yule akachukua shuka kafunga jamaa kanyonga. Kwa wanawake kanyonga mwanamume, wanawake nao pia wapo makatili.
Mwanamke kanyonga mwanamume.
Mimi nadhani kitu kinachotakiwa kufanyika pale ni watu tu kuelimika, alafu pia kutokufuata yale maelekezo ya mihadhara ambayo inakuwa imetolewa nje, kwa sababu mihadhara tuseme kama ile ya Beijing, mi bado niko Beijing, ule ni utamaduni wao ambao walianza nao. Sasa walichofanya wao ni kutuambukiza huku, na sisi ile haikuwa desturi zetu.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, lakini kama unavyojua kipindi cha Minibuzz kina mada mbili. Kwa hiyo hii ni mada ya kwanza na huu ndio mwanzo wa masuala ya mkoa huu wa Mara. Yaani mimi nimefurahia sana mkoa huu.
Hata mimi nimefurahia sana.
Watu wanafunguka, wanaongea, na mwisho wa siku tumekuja kujua undani kwamba ukatili upo, lakini kuna harakati za kutoa elimu na kubadilisha mtazamo ili tuishi kwa amani. Watu wanasema wako busy wanatafuta hela sasa hivi, lakini zaidi shida iko vijijini huko mimi.
Ni kweli kabisa. Waliopanda minibus leo hapa Musoma mkoa wa Mara wamezungumza mengi sana. Hata mimi nimefurahi kiasi kwamba sasa hivi wanasema kuna elimu bwana, tafadhali sasa hivi wanawake tuko imara, huwezi.
We bibi Kidude wewe.
Unasemaje?
Ngoja malize. Alright, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza, watu wanashuka, wengine wanapanda, ruti inaendelea, alafu tuendelee kuongea na wakazi wa mkoa huu wa Mara tukiwa Musoma.